Ziwa Bogoria mwaka 2019. Ndege hawa aina ya flamingo walikuwa kivutio kikubwa katika ziwa hili. Mwaka 2021 taswira ilikuwa kama hii. Kiwango cha maji kiliongezeka na kuathiri mandhari ya kuvutia yaliyokuwepo. Hali ilikuwa mbaya zaidi, kwani makazi yalijaa maji na hivyo wakazi wengi kuhama. Wiki moja iliyopita tulirejea eneo hili kutathmini hali halisi ya mambo. Kiwango cha maji kimepungua sana, ila sehemu nyingi walizoishi watu bado zimejaa maji. Mizoga ya ndege hao aina ya flamingo imejaa kote mashambani baada ya maji kukauka. Kwa sasa kuna ndege wachache waliosalia baada ya idadi kubwa kuhamia ziwa Natron nchini Tanzania. Uhamiaji huo pia ulichangiwa na ukosefu wa chakula kufuatia mafuriko.
Nilikuwa na mbuzi, kondoo na ng'ombe.
Jonathan Tireito alipoteza shamba la ekari 200.
Mahali tunasimama mahali hapa sasa, tukiwa katika senda ya Loboi, mahali ambayo mimi nilikuwa ninaishi ni kama 2 kilometers kutoka hapa kuingia ndani.
Hofu aliyonayo pamoja na wenyeji wa hapa inahusu mashamba yao hata baada ya maji kupungua.
Lake Bogoria sio Lake Bogoria tena, kwa sababu kuna ile eneo ambayo imekuwa gazetted, lakini sasa Lake Bogoria imepita hiyo mpaka yake ikaingia kwa wananchi. Tunashangaa kwa sababu serikali wangekuwa wamekuja kuangalia ya kwamba na wenye walikuwa wanakaa mahali hapa walienda wapi.
Tayari mimea na miti katika mashamba yao imekauka, hali ambayo wanasema kuwa imechangiwa na chumvi kutoka kwa maji ya ziwa Bogoria. Majumba ya KWS bado yamesalia mahame. Zahanati hii iliyowafaa wenyeji ingali kwenye maji, huku kanisa hili pia likisalia mahame. Gavana wa Baringo Stanley Kiptis anasema kuwa kaunti ya Baringo imepoteza mamilioni ya pesa ambazo hutokana na utalii, huku ikizingatiwa kuwa ziwa Bogoria huwa kivutio kikubwa cha watalii.
Lake Bogoria we used to receive in 2018-19, what we received as cash was 89 million. Compare that with 2020 of 8 million.
Watu wengi walioathirika bado wanahitaji msaada kulingana na gavana.
The record I have is 40% are in crisis base. 5% are in the emergency as of 3 months ago. Now, 35% are stressed in the entire Baringo County. 35%.
Wenyeji wa hapa wanaitaka serikali walipe fidia ya mashamba yao, kisha mashamba hayo yatambuliwe kama sehemu ya ziwa Bogoria. Maziwa ya bonde la Ufa yaliyofurika yalisababisha hasara kubwa. Kaunti ya Baringo ina maziwa matatu, ziwa Bogoria, Baringo na 94 ambayo yalifurika.
We have moved the road infrastructure in Lake Bogoria 3 times because of the rising water level.
Wataalamu wa mazingira wanasema kuwa hali hiyo ilitokana na mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la mchanga maziwani kufuatia uharibifu wa mazingira nyanda za juu za maziwa, miongoni mwa sababu zingine. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Baringo.